Yo bana, mambo vipi mtazamaji wa Bio Media? Ikiwa ndo kwanza unatazama chaneli hii kwa mara ya kwanza, hii ni chaneli pekee ambayo inakusogezea taarifa mbalimbali, taarifa za udaku, taarifa za michezo, lakini pia za kijamii. Karibu sana. Mimi ni Official Rose D, twende sambamba mpaka tamati. Jambo kubwa sana ambalo lina sambaa kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Ametoboa siri kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kusambaa video fulani hivi ambayo inamuonyesha mwanadada Zuchu akiwa amevalia vazi la harusi. Kwani imekaaje? Nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado basi hakikisha unagusa alama ya kengele alafu tuendelee kuhabarika. Unajua bwana, moja kati ya story ambayo inasambaa kwa kasi sana mitandaoni ni juu ya picha ambayo imeonekana Zuchu akiwa amevalia vazi la harusi. Mwanadada Zuchu Malkia huyu wa Wasafi, Zuchu akiwa amevalia vazi la harusi, hali ambayo kiukweli imewafanya mashabiki zake na wasio mashabiki zake kushangaa sana, maana kulikuwa na uvumi kuwa Diamond anataka kumuoa Zuchu mara tu baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kukamilika. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza, kweli Zuchu anaenda kuolewa na Diamond Platnumz ama vipi? Au ni kiki tu? Maana Wasafi wanaongoza sana kwa uongo. Lakini pia juzi kuna kitu ambacho Diamond alizungumza na kusema kuwa hawezi kumuoa Zuchu kwa sababu mama yake, Mama Dangote, Mama Nasibu hamtaki Zuchu. Sasa imekuwaje Zuchu kupiga picha akiwa amevalia vazi fulani hivi ambalo ni vazi la harusi? Mashabiki kama wamebaki na butwaa hivi, je, ni kweli Diamond ameamua asimsikilize mama yake, Mama Dangote, Mama Nasibu? Kwa sababu ukweli ni kwamba mama yake Diamond hataki hata kumsikia Zuchu akifunga ndoa na Diamond. Sasa itakuwaje endapo kama Diamond Platnumz atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kwa sababu mama yake hatakubali? Lakini je, atakubali? Sasa jibu la Mange kwa mashabiki baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni, mashabiki wamegubikwa na sintofahamu. Mange kupitia Mange Kimambi official app ameandika kuwa siku Zuchu akiolewa na Diamond Platnumz, kiukweli naacha kuwapa umbea. Zuchu anafosi tu kwa Diamond. Mara kadhaa nimeamua tu ni kusema kwamba Zuchu ni king'ang'a, yeye na mama mkwe wake haziivi. Lakini pia Zuchu pamoja na mama yake wanatumia nguvu za kishirikina ili kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili afunge ndoa na Zuchu. Lakini mama yake Diamond sasa hivi naye amejanjaruka sio kidogo, anatembea kwa wataalamu, na ukweli ni kwamba hilo tangazo la harusi ambalo Zuchu amelifanya, anatangaza tu, analipwa fedha, anafanya tangazo, ila kusema kwamba Zuchu ataolewa na Diamond, hilo msahau. Hiki ndicho ambacho ameweza kukiandika mwanadada Mange Kimambi kupitia official Mange app, akizungumza kwamba au akitufafanulia ama akitoa mashabiki wale ambao wako kwenye sintofahamu na kuwaweka wazi kwamba bana Zuchu kumbe ili vazi la harusi ambalo amevaa ni kwamba anafanya tangazo, lakini ukweli ni kwamba haolewi, hamna ndoa anayofunga wala nini, kwani iko picha pamoja na video ambazo zinasambaa zikimuonyesha mwanadada Zuchu akiwa amevalia vazi la harusi, lakini sio kama zinasambaa. Zuchu peke yake ameweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Instagram, ameweza kuposti picha hizo akiwa amevalia vazi la harusi. Kumbe bwana Zuchu kupitia Mange, namna ambavyo dada wa taifa hapa ninamzungumzia mwanadada Mange amezungumza na amesanua watu, ni kwamba Zuchu anafanya tangazo. Ukweli ni kwamba hakuna ndoa yoyote ambayo anafunga na bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini zaidi sana anafanya tangazo ambalo hilo tangazo anatangaza mavazi ya harusi na tangazo hilo analipwa, lakini yeye hajaweka wazi ama hajaweka bayana kwa sababu anataka kuwashtua mashabiki zake, lakini pia anataka kuwashtua watu ambao hawapendi mafanikio yake, watu ambao hawapendi kapo yake yeye pamoja na Diamond, akiwepo dada wa taifa Mange Kimambi, lakini pia wako wengi ambao hii kapo ya Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz hawaifurahii. So Zuchu yeye wakati ameposti zile picha hajaweka bayana kwamba unaweza kupata vazi hili kwenye duka fulani, akionyesha kwamba anatangaza kwa sababu yeye yuko kwenye kuwashtua jamii, anataka kushtua umma Kwamba inawezekana bwana mkubwa Diamond Platnumz kama ambavyo aliwahi kuzungumza kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani angeweza kumuoa mwanadada Zuchu na kufunga naye ndoa, jambo limekwisha kukamilika, kwani tunaona mwezi wa Ramadhani tayari umekwisha kukamilika, watu wamekwisha kumaliza zile siku 30. So anataka kushtua jamii kwamba inaweza ikawa kwa vile mfungo tayari, basi bwana mkubwa ameamua kufanya maamuzi. Wakati huo huo watu wakiwa kwenye hali ya kugubikwa na sintofahamu kwamba hivi ni kweli inawezekana Diamond amegoma kabisa kumsikiliza mama Nasibu na mambo kama hayo, lakini ukweli ni kwamba kumbe bwana Zuchu anatangaza biashara, anafanya tangazo lile, anahitaji ama anastahili kulipwa fedha. Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili ambalo ni uvumi kwenye mitandao ya kijamii? Basi utakuwa unaachilia comment ya kwako hapa katika channel ya Bio Media, na tutakuwa tunapitia vyema kabisa kipi ambacho umekiandika, lakini pia tufuatilie kwa karibu sana kwa ajili ya update mbalimbali kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi ni Official Rose D, mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia kunako Instagram, Facebook pamoja na TikTok.